Hivi kwani kuna nini hapa chuoni? Nani anakusumbua? Kama kuna mtu yote anakusumbua, niambie mimi nikapasue kichwa chake. Sitaki kukuona wewe unasumbuliwa, nataka kukuona wewe unakuwa na amani.
Kija. Kija.
Hebu kaa chini.
Entrepreneurship is the process of creating or seizing an opportunity and purchasing it.
Sitaki kuwa mbali na wewe.
Iko vizuri, iko vizuri sana.
Halafu jingine la mwisho.
Ndio.
Hakikisha unarudi sasa hivi, sawa eh?
Itabidi tusome venia, si ndio?
Vipi, mnaendeleaje?
Ah, tunaendelea vizuri.
Ndio.
Ndio.
Vipi na taarifa za vijana wetu, wanafunzi wetu?
Ah, vijana wetu sasa hivi wanaendelea vizuri.
Ndio.
Na hasa baada ya kunipa maelekezo kufuatilia wale ambao walikuwa kidogo ni wakorofi. Nimeongea nao, sasa hivi wako vizuri sana mkuu wangu.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo mna mawasiliano gani? Mmeweka mawasiliano gani na wazazi na walezi labda?
Ah, sasa hivi mkuu, tumeboresha. Wakati ule tulikuwa tumeandika jina na anwani ya mzazi. Sasa hivi tumeboresha, tumechukua namba za viganjani na pia email zao kwa wale ambao wanazo. Kwa hiyo sasa hivi tukimtaka tu mzazi tunampigia simu, ndio, mara moja.
Mimi naamini mnafanya kazi nzuri
kabisa mkuu, wala usio na wasiwasi.
Tafadhali naomba msiangushe.
Sawa.
Hii ni taasisi kubwa na ina karibu.
Sawa.
Madam, njoo tuongee. Naomba njoo tuongee.
Madam, hebu kaa chini. Hebu kaa chini.
Hata usalimie, usalimie. Madam, hebu njoo tuongee.
Nakusalimia, habari yako?
Mimi sijafuata salamu zako. Madam, njoo tuongee bwana. Hebu njoo tuongee, njoo tuongee bwana. Achana naye huyu.
Hebu kaa chini.
Hebu wewe kama nani? Wewe nani? Ah, unajua sisi tunamweka mjini huyu. Sisi tunamweka mjini huyu. Hivi vimshahara anavyopata hapa vinamsaidia nini? Eh? Njoo tuongee, njoo tuongee. Achana naye huyu. Huyu mzee amekaa.
Kazi ya kufanya fitina tu, anakukalisha chini. We nani? We kama nani?
Nenda kaongee naye.
Eti nije nikusalimie, nikusalimie. Wewe nani? We nani nikusalimie mimi?
Huyu ndo mkuu wa chuo jamani. Eh? Ndo mkuu huyu jamani. Unafanya nini? Eh? Kwa nini unaongea hivyo?
Naona hii ni ya kawaida yenu.
Hapana mkuu.
Nimekuruhusu uende ukaongee naye.
No, no, no. I'm sorry.
Shaka iko hapa. Hivi ndivyo mnavyofanya kwenye ofisi.
Hapana, hapana mkuu.
Hivi inawezekana mtu akaingia kwenye ofisi akamuona mtu ametangulia akashindwa hata kumsalimia.
Nisamehe. Nimeshangaa.
Huyu ni nani?
Huyu hapa ni nani? Ni mmoja wa wazazi wa wanafunzi wetu.
Mwanafunzi wa hapa.
Ndio.
Anaitwa nani?
Huyu binti mrefu huyu mweusi, Witness.
Witness. Kwa hiyo mzazi wa Witness yuko hivi. Anashindwa hata kuheshimu watu anaokutana nao. Atamfundisha nini sasa mtoto wake? Na wewe unalipokea hii.
Sio hivyo mkuu.
Be careful.
Nisamehe tu mkuu, nisamehe sana.
Hii ni taasisi ya serikali, sio taasisi binafsi.
Sawa, sawa, sawa. Nisamehe mkuu.
Angalia na kuwa makini, itakugharimu.
Sawa. Samahani sana mkuu.
Asubuhi.
Sawa teacher.
Leo tunaenda kujifunza somo jingine tena na ni siku nyingine tena. Hivyo tutajifunza maana ya entrepreneurship. Sawa? Kwa hiyo nini maana ya entrepreneurship? What is the meaning of entrepreneurship? Nini maana ya ujasiriamali? Anayejua maana ya ujasiriamali atueleze. What is the meaning of entrepreneurship? Hilda?
Entrepreneurship is a process by which entrepreneurs convert opportunity into marketable ideas.
Sawa. Iko sawa, lakini haijakaa vizuri. Tunataka tupate mtu wa kututengenezea ikae vizuri ili kila mmoja aweze kumaster. So mwingine Susan.
Entrepreneurship is the process of creating or seizing an opportunity and purchasing it.
Sawa. Iko vizuri, iko vizuri sana. Kwa hiyo hiyo ndio definition sahihi ya maana ya entrepreneurship. Tumeelewana? Haya. We jump to another issue known as why. So, why do we start a business? Why do we start a business? Kwa nini tunaanzisha biashara? Kwa nini tunaanzisha biashara? Nafikiri inagusa kila mtu. Kila mtu nafikiri anaenda kuanzisha biashara kama hutaajiriwa. Au hamna mtu ambaye anataka kuanzisha biashara? So, kwa nini tunaanzisha biashara? Kwa nini tunaanzisha biashara? Nani anaweza kujibu? Oh, Alan. Alan.
Jibu wa kwenye kipindi changu kuchelewa ni lazima jibu swali.
Sawa.
Kwanza ujambo.
Sijambo, shikamoo.
Marhaba. Nakuuliza swali kama utaratibu unavyosema.
Sawa.
Why do we start a business? Mr.
Owning your own business is
Owning your own business is big dream for most people.
Huko darasani. Alan, inafikia tunabishana mimi na wewe, nakwambia nenda darasani, bado umesimama hapa na unanielekeza mimi muda wa kuingia darasani. Kweli?